Tabora, karibu Toronto.
Katika kuhakikisha mkoa wa Tabora na Kigoma unaunganishwa kwa barabara za lami, kamati ya usalama mkoa wa Tabora ikiongozwa na mkuu wa mkoa huu Balozi Batilda Buriani inafika eneo la Kazilambwa Chagu mpakani mwa Kigoma na Tabora, ambapo ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 36 unaendelea chini ya mhandisi mshauri kampuni ya Stekol kwa usimamizi wa mhandisi mkazi Teku TANROADS Tabora.
Kwa sasa hivi tumefikia kiwango cha lami kwa kilomita 18. Kazi nyingine zinaendelea. Maendeleo ya kazi yako kwenye asilimia 77. Karibuni sana katika ukaguzi wa kazi hii.
Ujenzi wa barabara hii unazingatia viwango vya kitaifa na kimataifa kama anavyoeleza kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Rafael Mlimaji.
Ya hiyo tunaweka priming, tunaweka kokoto STC yenye size 20 kwa 14, afu kutakuwa na kokoto ndogo zenye 10 kwa 7. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye ukaguzi wako hiki ni kipande ambacho tulikuwa tumekilenga, na sasa tukitoka hapa nadhani tutaenda kwenye roundabout. Kama kutakuwa na ushauri tutatoa pale.
Kukamilika kwa barabara hii ambayo ni kiungo kikubwa kwa mikoa hii ya kanda ya magharibi kutaleta ufanisi na uchaguzi katika uchukuzi wa abiria, bidhaa pamoja na mazao mbalimbali.
Lengo ni kuwe na choice. Mtu amue kwenda na ndege, amue kwenda na treni, amue kwenda kwa barabara. Na ndio maana tumesema hii ya barabara tuje tuiangalie, sababu kutakuwa na shughuli zingine zitahitaji kwenda barabarani kuchukua mazao katika mashamba yetu. Hapa tunaimarisha sasa hivi kilimo cha pamoja cha michikichi, wenzetu Kigoma na sisi Tabora, lakini vile vile kuna shughuli mbalimbali ya kilimo cha tumbaku na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni lazima barabara yatatumika kwa njia yoyote ile, yatatumika yaende yakapeleke mazao kwenye mabewa yetu ya treni, yafikishwe haraka bandarini, lakini yatatumika kwenda viwandani. Tutategemea kutakuwa na viwanda vingi.
Hakika zipo faida nyingi zinazopatikana kutokana na miradi hii mikubwa inayotekelezwa na awamu hii ya sita, ikiwemo ajira kwa Watanzania pamoja na upatikanaji wa ujuzi na maarifa kwa mafundi, vibarua na waongoza mitambo.
Kazi iendelee! Tunataka Watanzania wapate uzoefu pamoja na kujenga. Kuna swala la technological transfer, yaani utaalamu wa ukabidhi kwa Watanzania wanachokijua na wakiondoka safari zingine, na nyinyi mnaanzisha makampuni, tunakuwa na kazi zetu. Kwa hivyo nawapongeza sana vijana wetu kwa kazi ambayo mnaifanya, msituangushe. Mmeaminiwa, mnasimamia maslahi mapana ya nchi yetu, si ndio? Kama kuna mambo ambayo yanafanya kukwamisha, tueleze.
Kwa sasa kiu kubwa ya Watanzania wanaotumia barabara hii ni kuona inakamilika kwa wakati na kwa viwango vilivyokusudiwa.
Kuna mwelekeo wa kukabidhiwa, na kama hakuna, changamoto ni nini na kwa nini na ni lini huu mradi utakamilika kulingana na deadline ambayo ipo. Lakini tunataka kuangalia ubora pia wa kazi na kasi inayoonekana pamoja na changamoto zote.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.